Na somo pia shekhe limeeleweka sana, na ni muhimu sisi kama raia wa nchi hii tumuombe Mungu sana hii amani isitutoweke. Sasa hivi vyombo vya habari vimejaa, unaona watu wanaandamana, wake kwa waume, wamebeba magodoro, wanakwenda wasipokujua, kutokana na amani katika nchi yao hakuna. Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atudumishie amani yetu inshallah. Ndugu zangu, mgeni rasmi, wale watoto pale, kwa nini wanasimama wale? Hata wale wamama kule, jamani, kaeni. Mgeni rasmi wa hadhara hii ni mudir Sheikh Samir Sadiq. Kwa hiyo itifaki, yeye ndiye anakuwa mtu wa mwisho baada ya wote kusema. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaomba tupate salamu za viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi walioko hapa, wawakilishwe na mwenyekiti na baadaye mkuu wa wilaya na hatimaye mbunge, alafu tumkaribishe mudiri atufungie hadhara. Mwenyekiti, tafadhali. Lakini mwenyekiti mwenyewe shekhe. Asante sana mzee.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, leo hii sisi si mahali petu kuzungumza, wala hatuna uwezo wa kusema chochote. Sio mimi wala mkuu wa wilaya wala mbunge wala kiongozi yoyote. Tumekuja hapa kwa madaktari wetu wa dini, kwa maprofesa wetu wa dini, na wamesimama hapa. Sisi tumekuja kutibiwa. Hatuna uwezo wa kusema chochote mbele ya wakubwa hawa, bali tunasimama hapa angalau mtuone, tutoe salamu. Lakini kubwa ambalo nataka kuthibitisha mbele yenu ni kwamba sisi katika wilaya ya Lushoto tunamtegemea sana Sheikh Abdallah katika ngazi ya chama na serikali. Kila tunapokwazika popote tunakimbilia kwa Sheikh Abdallah na anatusaidia sana. Tunakuomba Sheikh Abdallah uendelee kutupokea, uendelee kutulea, uendelee kutusaidia katika wilaya yetu. Msaada wako ni mkubwa na unatusaidia sana katika utulivu tuliokuwa nao. Lakini lingine kubwa ambayo shehe wangu hapa ameishalifanya ni kuomba kuiombea amani nchi yetu. Hilo ndio kubwa, na shehe wangu hapa amelisema vizuri. Tuendelee kila katika mikusanyiko yetu tuiombee amani nchi yetu, tuwaombee viongozi wetu waweze kutuongoza kwa uadilifu. Baada ya kusema hayo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante mwenyekiti, na kutumia muda vizuri sana. Sasa nimuombe DC wangu tupate salamu za serikali kwa mkuu wetu wa wilaya.
Asalamu alaikum. Washehe wetu, maimamu na viongozi wote wa dini, na wewe ambaye nataka nikutambue hapo. Ndugu zangu, Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwasalimia. Mimi sio mgeni kwenu, na kwa sababu jambo hili wenyewe wako hapa, kama alivyosema mwenyekiti, sisi tusiwe na maneno mengi. Yale yote yaliyokwisha semwa hapa yanatutosha, na mimi nimejifunza. Sheikh Yusuf, tangu jana tulikuwa kule Mlola, la leo tuko Lukozi, kuna jambo nimejifunza. Nilikuwa naangalia umati kama huu na rika hii, nilikuwa na tafakari hivi, kama sio dini hii rika na hawa vijana saizi wangekuwa wapi mchana huu? Kama sio Uislamu huu, kama sio dini hii ya Mtume, muda huu hawa vijana wangekuwa katika mazingira gani? Naomba muondoke na tafakari huyu. Asanteni sana, assalamu alaikum.
Asante sana, asante sana mkuu wa wilaya. Nadhani jawabu liko wazi kwa kila mtu. Ingekuwa vijana sasa hivi kwa barabarani wanaenda kulia kushoto, lakini kwa sababu ya Mtume wako kwenye hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kiongozi wetu huyo, sasa ni kiongozi wetu wa jimbo Mheshimiwa Shangazi, uje na wewe ikiwa ni eneo lako pia hili la kazi, uje utupe salamu kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, leo tukubaliane kwamba Sheikh Abdallah amebadili formation. Leo amebadili mfumo. Ndio maana hata Sheikh Kidago leo amezungumza kwa dakika 7. Maana ili Sheikh Kidago azungumze muda mrefu ni lazima achokozwe. Sasa leo mchokozaji nimekuja mwishoni, kwa hiyo leo ingekuwa kwenye klabu ya Simba mzee, ungekuwa unafungasha virago. Ndugu zangu, awali ya yote na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutupa afya na uzima, lakini kudumisha utamaduni wetu huu wa kufanya haya maulidi kila mwaka inapofika mwezi Septemba. Kwa kweli ni jambo ambalo tunaendelea kushukuru na tulichukue kila mwaka kama changamoto ya kuendelea kuliboresha mwaka hadi mwaka, tuendelee kupokea mashehe kutoka maeneo tofauti kama ambavyo leo tumeona kutoka maeneo mbalimbali. Mimi nina dogo tu ambalo ni la uchokozi, lakini si lazima kwamba Sheikh Samiri ukija uliseme, lakini tu tuondoke nalo. Ni lile ambalo mhadhiri wa mwanzo alilisema la kuhusu udaktari na uprofesa. Tumeona na upande wa dini nako akitumia hivyo vyeo vya udaktari na uprofesa, lakini kwa namna ambavyo tumefundishwa kwamba Qur'ani ni mwanzo na mwisho, maarifa yaliyoko kwenye kitabu chetu cha Qur'ani hayawezi kupatikana mahali pengine popote. Na haya yote ambayo tunayashuhudia katika dunia, Qur'ani ikasomwa kwa kutulia, aya kwa aya, hakuna jambo jipya ambalo linafanyika katika ugunduzi wa kibinadamu katika sayansi. Ni kwamba yote yapo ndani ya Qur'ani. Sasa tunapoona na viongozi wa dini nao wanaenda katika hizi taratibu za udaktari ambao kwa kadri, kwa mfano huko kwenye tiba, ukiambiwa huyu ni daktari bingwa, haswa labda unaambiwa huyu ni daktari bingwa wa jicho, Huyu ni daktari bingwa wa sikio. Maana yake hawezi kutibu kitu chochote isipokuwa sikio. Lakini ni nani huyo? Ni bingwa. Sasa hebu tupate nani kidogo kwamba udaktari huu kwenye Uislamu ni tofauti na huu wa kwenye secular. Hilo ndio ambalo nilitaka nilichokoze siku ya leo, lakini kwa bahati umebadilisha formation. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila linalotoka tamu kweli kweli. Kuna ndugu yetu yuko kwa kina mama kule, tunamuomba aondoke kule, sijui ana biashara gani yule, amevaa kapelo kule kwa kina mama, tunamuomba aondoke. Usikae chini bwana hapo, ondoka. Hatutaki wanaume katikati ya wanawake.